Picha linaanza katika dimbwi la mahaba. Kuna wanandoa wawili wako hapa wanafanya mambo yao. Dada na fly mchizi, kuna kitu fulani hivi anaandaa kwa ajili ya kumfanyia masaji mke wake. Anamwambia ninakupenda sana, yani wewe ndio mwanamke pekee wa maisha yangu. Basi mchizi akawa anamfanyia masaji pale, anamkandakanda miguu ili mradi bibie aweze kuwa sawa, lakini ile mikando ya hisia basi ikamfanya bibie aweze kupata hamu, na mwisho siku akamsogelea mwamba. Basi wakaenda moja kwa moja kufanya mambo yao kitandani. Tendo lilikuwa kali kweli kweli, dada kaenjoy, wakawa wanapiga story fulani, lakini mchizi akakata usingizi, maana show ilikuwa ni kali kweli kweli. Asubuhi hapa mwamba anafika hapa, anaambia sikia, unajua nataka nitoke safari ya kikazi. Akasema jamani, safari zimeshaanza. Akasema ndio, lakini kwa nini unakuwa na wasiwasi nikwambia natoka naenda sehemu? Dada anasema ni kwa sababu hauendi na mimi, na ndio maana siku zote nakuwa hivyo. Basi mchizi ikabidi amwage mke wake, lakini mke yuko hapa, yuko katika ofisi fulani hivi, alafu mfanyakazi mwenzie anamuongelesha sana. Dada akili yake iko mbali sana, anamuuliza wewe una tatizo? Akasema hapana jamani, mpenzi wangu amesafiri, kwa hivyo namwaza sana, si unajua tena nikiwa naye mbali basi kila kitu kinaharibika. Lakini wakati anaongea bwana yule mchizi ikabidi afike hapa. Alipofika dada akaenda kumkumbatia, maneno ya mahaba. Bwana mfanyakazi mwenzie akasema jamani, mko na mtu hapa, nendeni katika ofisi yenu. Basi huyu bibi anaitwa Angel, alafu mchizi anaitwa Derek. Ikabidi wasogee katika ofisi ya dada Angel, alafu akawa anafanya mambo yao kama haya. Anasema nilikumisi sana, akasema leo utanipatia penzi lako, si ndio? Akasema yani nilikumisi zaidi ya sana, please naomba tukafanye yetu. Ni wapenzi, ni mke na mme, wanapendana sana. Waliporudi nyumbani, basi stori za mahaba, kubusu, kucheka ni vitu ambavyo vinafurahisha sana na kuongeza upendo kwa wapendanao. Lakini leo ni asubuhi, dada anaamka asubuhi ili mradi aweze kuweka sawa usafi, kwa sababu ni anaishi peke yake na hamna mfanyakazi humu ndani. Lakini kuna simu iko pembeni hapa, ikabidi aende naye jikoni, sije kaita alafu akamisi. Basi kidogo simu inaita, akasema jamani, mpenzi wangu uko wapi? Mbona uliondoka asubuhi asubuhi? Anapewa taarifa, sikia, mume wako amepata ajali na hivi ninapoongea yuko hospitali. Dada ilikuwa ni taarifa ngumu sana kwake. Anafika hapa, ni kweli mpenzi wake kumbe alipata ajali ya gari, alafu ameparalyze, kila kitu kimeharibika. Basi bibi yake analia sana, yule mfanyakazi mwenzie ikabidi aje kumpatia moyo, akamwambia kila kitu kitapita, yule mgonjwa tu, lakini ipo siku moja atasimama kuwa sawa. Dada ana mawazo kweli kweli. Leo yuko ofisini hapa, mfanyakazi wake anamuita, lakini dada mawazo yako mbali sana. Anawaza ile siku ambayo mpenzi wake alirudi, alafu akawa anaulizana, je, umenimisi kweli? Dada akasema nimemisi sana penzi lako. Mfanyakazi anamuuliza, madam niambie basi una tatizo? Akasema hapana, sina tatizo lolote, lakini akili yangu iko mbali tu basi. Lakini leo kuna mchizi fulani hivi anaitwa Sefu anafika hapa. Alipofika anasema anamuulizia Madam Angel. Huyu dada anasema hapana, Angel akasema hahitaji kuonana mtu yote. Akasema jamani, sinamuona yule pale, hebu please naomba uniache basi. Dada akamruhusu. Alipofika hapa anamuuliza, akasema umefuata kitu gani? Mimi nimeshakwambia sitaki unikaribie. Akasema sikia, mimi nimeshakueleza kila kitu, naomba uelewe hisia zangu. Kwa nini hutaki kunielewa? Akasema sikia, kama umefuata kuhusu hayo mambo naomba uondoke, nina mume wangu na akija hapa kila kitu kitaharibika. Akasema we, ina maana unanifukuza? Dada akasema ndio, sikuhitaji katika ofisi yangu, please naomba uondoke na usije tena. Huyu Mr. Sefu inaonekana alimtongoza bibie, alafu kila siku aenda kumfuatilia ili mradi aweze kupata jibu. Leo daktari anatoa majibu, anasema sikia, mume wako amepata ugonjwa wa koma. Kwa ugonjwa huu tuliweza kumfanyia upasuaji, lakini hali ni mbaya. Dada anauliza hali itakuwaje? Akasema sikia, yani kwa ugonjwa huu hataweza kuamka tena, lakini moyo wake unafanya kazi kama kawaida. Ni koma, yani ubongo haufanyi kazi, kwa hivyo hataweza kunyanyuka maisha yake yote, lakini moyo unafanya kazi kama kawaida, kwa hiyo atakuwa kitandani maisha yake yote. Wadada akawa anafanya maombi walau mume wake aweze kuamka siku moja, Mungu amuone, aende akamfanye mume wake apone. Lakini leo nesi anasema tena, anasema yani kwa hali yake hii ni kama mtu ambaye amekufa, hataweza kusimama tena. Naomba unielewe hivyo, ni koma, kwa hivyo moyo wake mzima, lakini mwili wake hautaweza kuamka. Ni maneno ambayo alikuwa anayakumbuka huyu dada pindi ambapo yupo hapa kitandani.
Kama mtu hataweza kunyanyuka maisha yake yote, yeye atafanyaje? Dada ikabidi ampigie simu ile mchizi anaitwa Sef. Akasema samahani, akasema no, bila samahani. Akasema sawa, unajua nilikujibu vibaya mwanzoni, alafu kama inawezekana basi naomba nipate muda kuongea na wewe. Mchizi akasema haina shida, mimi moyo wangu hauna kinyongo chochote, tenga tu muda au wakati, alafu mimi nitakuwa hapo kwa ajili yako. Akasema sawa, basi tukutane sehemu yote ambayo ni nzuri, ili mradi tuweze kuongea. Dada pengine anampenda huyo mchizi. Walipokaa hapa akaambia, sikia, unajua nafahamu moyo wako na maumivu makali sana, lakini upendo siku zote kama upo ndani ya moyo wako basi usije ukauficha. Mimi ninakupenda wewe. Kitu ambacho naamini ni kwamba kwanza nahitaji unipende, alafu uniamini. Ukishaniamini na kunipenda, basi mimi nitaweza kubeba hisia zako na kila kitu kitakuwa sawa. Dada aongee kitu, mchizi kabidi amuulize kuna tatizo, akasema hapana, nasikiliza tu maneno yako. Basi bibi ikaonyesha kama vile anamkubali fulani hivi mchizi, kwa sababu akiangalia hana mpenzi tena na mpenzi wake hawezi kusimama, alafu mchizi yuko pale pale, ni kama ofisi moja tu ya jirani. Kwa hivyo wanashirikiana sana katika nyanja nyingi sana za kikazi. Penzi linaanza kutawala taratibu kati ya mchizi Saif na bibie Angel. Leo akaenda nyumbani kwake kumuonesha vitu fulani hivi jikoni. Basi wakawa wanacheka, wanafundishana vitu vingi sana kuhusu mapishi na vitu kama hivyo. Bibie kaanza kupata furaha mpya kutokana na ile ya kwanza aliyokuwa nayo kupotea. Alafu mchizi anapita mule mule ambapo alipita mpenzi wake wa zamani, yaani anamkanda kama hivi, asema na imani nikifanya hivi utaenjoy, si ndio? Dada anamtazama, yawezekana akili yake iko mbali sana, anamwaza mume wake ambaye yuko hospitali, lakini ndio hivyo. Chizi anamshitua hapa na mkono, oya vipi, tuko pamoja au uko wapi? Ah, kaona bibie akili yake iko sawa dada, lakini kumbe yale yote yalikuwa ni mawazo tu. Yuko zake hapa kitandani amelala, ni ile ndoto ambayo aliota na kando, anasema jamani, naomba hiki kitu kisitokee. Lakini leo wakati yuko zake hapa ofisini, alikuwa anatoa ile pete ya ndoa ambayo ilikuwa katika kidole chake. Kidogo chizi anafika hapa, asema muda umeenda, kama vipi tuondoke? Akasema hata mimi nimemaliza, kama vipi unaweza ukanigia lift tukaondoka wote. Basi wanafanya kazi katika ofisi moja, ni karibu sana. Mchizi ikabidi leo amsindikize bibie hadi nyumbani kwake. Alipofika hapa, akaona kwa nini nibaki nje, akaingia ndani, lakini ndani stori zikawagusa. Dada akajikuta anaenda kumshika mchizi. Mwamba naye akasema kisi ikafanyika. Je, penzi lilitokea pale? Sijajua, lakini asubuhi hapa dada yuko ofisini. Mchizi alipofika hapa bibi akaondoka. Pengine kile ambacho kimefanyika dada hakukipenda. Yaani sio rahisi sana kumsaliti mtu ambaye unampenda, kisa tu anaumwa alafu toke na mwanamume mwingine, ni kazi. Lakini mchizi akaona amekosea, ikabidi aje hapa kuomba msamaha. Akamwambia samahani kwa kile ambacho kimetokea jana, lakini na imani ni hisia tu. Dada akamtazama akamwambia hata usijali, lakini naomba kisitokee tena. Akasema sawa, lakini kama mioyo imependana usije ukazuia hisia hata siku moja. Mimi nakupenda na wewe kama unanipenda basi utazame moyo wako. Moyo atautazama vipi? Leo mchizi kapita mwalike ubibie katika mjengo wake. Dada anafika hapa, mazingira ni mazuri kweli kweli. Anasema sikia, unajua moyo wangu umetokea kukupenda na kuamini wewe, kwa hivyo naomba basi uweze kunipokea. Japokuwa mwanzoni nilikuwa ni mgumu kwako, alafu nikatoa maneno mengi sana ya dharau, lakini please naomba basi unisamehe, tuendelee. Mwamba akasema usiongee sana. Akaenda kumkisi, lakini alipomaliza kumkisi akahisi kama amemkosea hivi, kwa sababu mwanzoni alichukia. Ikabidi amwombe msamaha, akamwambia nisamehe sana, nimekukisi. Dada akasema akajisogeza yeye mwenyewe, kumaanisha ya kwamba upendo umetawala ndani yake. Bwana, hiki ni kisa kifupi sana, alafu filamu nzima nimeweka description hapo linki, naenda pale kaitazame, utaenjoy sana kucheki movie hii. Lakini je, hadi hapa inakamilika, umejifunza kitu gani? Mimi nikwambie tu funzo la kwanza, Mwenyezi Mungu anapokuondolea mmoja basi huwa anakuletea mwingine mbadala wake, na huo mbadala unaweza ukawa mzuri sana na ukakusahaulisha yale yote mabaya ambayo ulikuwa unayawaza. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii umejifunza kitu gani? Unaweka comment yako hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.